Hello, mambo vipi ladies and gentlemen? Tunakutana tena katika show ya kibabe kabisa, show ya wajanja wote wa town, show ya My Fashion. Na ukaribisha katika show hili la kibabe kabisa ni mimi Little D, Little Diva. Utanipata katika Instagram account yangu @littlediva_75. Nachotaka kukumbusha wewe mpenzi wa taarifa.com, mpenzi wa My Fashion, usisahau hapo kusubscribe, kulike, kucomment na kushare YouTube channel yetu ya taarifa.com, alafu utakuwa umetisha zaidi. Kuna mtu atakuwa anataka kujua leo nimewaandalia nini hasa. Kitu ambacho nimewaandalia wapenzi wa My Fashion leo ni swala zima la lipstick. Mtu akisikia lipstick atahisi labda ni nini hichi, anataka kuongelea nini kuhusiana na swala zima la lipstick leo Little Diva. Mimi nataka tu nikujuze vile vitu ambavyo vinapatikana katika kipodozi hichi cha lipstick, madhara yake, faida zake unazijua. Lakini ya sasa nataka nikujuze wewe msichana mrembo wa kike, pia yule muuzaji anayeuza vipodozi hivi vya lipstick, naweza akawasanua wale wateja wake, jamani, kitu hichi ndio ni kipodozi, ukipaka unapendeza, lakini hebu chukueni precaution mbili tatu hizi hapa, afu utakuwa umetisha zaidi. Kuna swala lote la urembo linaloenda bila afya, yani kama wewe ni mrembo, naamini afya yako itakuwa ni kitu cha kwanza kabisa. Lipstick ni aina ya vipodozi vyenye rangi mbalimbali vinavyotumika katika kupaka midomoni, vinatumika kupaka katika midomo ili kuonyesha urembo na mvuto zaidi zaidi. Historia ya kupaka lipstick kwenye midomo ilikuwa ni kusudi la urembo. Inaonyesha kwamba jambo hili lilianza zamani sana na inasemekana kwamba lilianzia huko nchini Misri. Ingawa matumizi haya ya kupaka rangi hizi za midomoni kwa siku mbili tatu hizi za usoni katika zama zetu hizi imekuwa tofauti ukilinganisha na wale ambao walikuwa wanatumia kipodozi hicho cha aina ya lipstick huko zamani. Vipodozi hivi hutengenezwa kutokana na viambato mbalimbali na inasemekana kuwa baadhi ya viambato hivyo si salama kwa afya. Watafiti wa mambo ya afya ya jamii wanasema kuwa wanawake wengi wanaotumia rangi hizi za kupaka midomoni wanachoangalia zaidi ni urembo na mvuto, na wanasahau kuwa kuna swala zima la afya. Katika utafiti uliofanywa huko Marekani na US Consumer Group Campaign for Safe Cosmetics, ilikuwa Oktoba 2007, ripoti iliyopewa jina la A Poison Kiss: The Problem of Lead in Lipstick, busu lenye sumu, Poison Kiss, ilionyesha kuwa lipstick nyingi karibu theluthi moja zilikuwa na madini ya lead kwa kiwango kikubwa zaidi ya kile ambacho inasemekana ilikuwa si salama kwa afya ya binadamu. Viambato vingine vyenye madhara ambavyo vinapatikana katika rangi hizi za mdomoni, yani lipstick. Viambato vingine ambavyo vinapatikana katika hizi lipstick kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali za wataalamu wetu wa afya ni pamoja na BHA na kota ambayo ni petroleum pamoja na aluminium Lex Color. Lakini pia ndani ya rangi za kupaka mdomoni kuna rangi ya carmine au natural red 4, rangi inayotokana na wadudu wekundu waliokaushwa na kusagwa kama vile red beetles, Pamoja na rangi na baadhi ya vipodozi hivi huongezwa mafuta ya nguruwe au mafuta ya ubongo ambao yanapatikana ubongo wa ng'ombe. Mafuta yao yale yanachukuliwa yanatumika kama malighafi za kutengeneza lipstick. Watengenezaji wengine huongeza rangi mbalimbali na huongeza vitu tofauti tofauti kama vile magamba ya samaki pamoja na mazao ya mimea kama vile red beet na bizari. Mdudu red beetle ndio anatumika kutengeneza lipstick. Ninachotaka kukujuza ni yale madhara ambayo yanapatikana kwa wale watumiaji kwa wale watumiaji wanaopaka lipstick. Jamani, kuna madhara. Na madhara haya wanasayansi ambao wamekaa wameumiza akili zao wakachambua wakaona kwamba haya ni madhara yanayoletwa na ambayo yatawapata wale watumiaji wa lipstick. Wanasayansi wanaongeza kusema kuwa viambato vyenye madhara katika rangi za kupaka midomoni vinaweza kuingia mwilini na kumezwa na kusababishwa athari za kiafya kama vile saratani, yani kansa, magonjwa ya figo, shinikizo la damu, uchovu wa mwili ambao hauna sababu bayana, unakuta tu mtu umechoka choka, kukosekana kwa usawaziko wa kihisia, mood swing, maumivu ya kichwa, kichefuchefu, magonjwa ya ngozi, kupasuka kwa midomo, shelters na magonjwa ya neva. Matatizo mengi ya kiafya yanasababishwa na rangi hizi hayatokei kwa haraka na ni mara chache sana kwa wale waathirika wa rangi hizi kujihisi labda wameshapata hayo matatizo kutokana na mitindo ya maisha ya watu wanaoishi. Wanawake wajawazito sasa, kwa wale wa mama wajawazito wanaotumia vipodozi hivi Wao wanaweka zaidi watoto wao hatarini kupata magonjwa ya mtindio wa ubongo na matatizo yake ya akili, yani utaira. Sumu ya lead inapatikana katika baadhi ya vipodozi hivi, hupita katika kondo la nyuma na kufika katika ubongo wa mtoto mchanga walioko tumboni na kuathiri maendeleo ya ubongo na akili za mtoto. Matokeo yake ni kuzaa mtoto ambaye anakuwa yani ana akili nzito ya kuelewa, yani akili anakuwa nayo lakini inakuwa ni nzito ya kukamata vitu. Wasichana na wanawake wanashauriwa kujiepusha na matumizi ya kupaka rangi hizi za mdomoni. Hatujasema uache, lakini unashauriwa ukiona inakufaa, jiepushe na matumizi haya ya kupaka rangi hizi za mdomoni. Lakini kama uwezi, kwa wale wanaofanya modeling, wanaofanya wale wana mitindo, wanataka labda waweke nakshi zaidi kwenye picha zao, onekana wanavutia zaidi, unaweza ukapaka. Lakini kitu ambacho unashauriwa zaidi, kujiepusha ile tabia ya kulambalamba mdomo. Umekati kidogo umelamba mdomo, umesahau kama umepaka lipstick, kwa sababu rangi hizi zinaweza zikapenya. Utazichukua rangi hizo na kemikali zake, utazipitisha moja kwa moja kwenye damu, na zikifika kwenye damu ndio yanapatikana yale magonjwa ambayo nimekutajia. Kwa hiyo wewe mtumiaji wa lipstick, wewe muuzaji pia, ni vizuri zaidi ukasanuka na hichi ambacho nimekujuza leo. Madhara ya lipstick ni makubwa, ni makubwa, maana saratani kuna wakati ikishakuwa imeshakuwa kubwa zaidi na magonjwa mazima ya figo, mtu anafariki, anapoteza maisha. Kwa hiyo usitake wewe urembo wako ukusababishie kifo au ukusababishie madhara ambayo yanaendana na swala zima la kifo na ukabaki unajutia. Kwa hiyo nataka tu nikukumbushe kwamba fanya urembo, fanya biashara pia za urembo, lakini hakikisha swala la afya linakuwa ni swala lenye kipaumbele zaidi. Ulikuwa na nani? Ulikuwa na mimi Little Diva. Nataka nikukumbushe tu subscribe hapo, comment, ushare, na wenzio wasanue kuhusiana na yale yote ambayo nimekujuza leo. Tutakutana wapi? Tutakutana tena katika kipindi kijacho ambacho naamini utakwenda kuenjoy kama ulivyoenjoy katika session hii ya leo. See you.